Juhudi za kulikomboa zao la mchikichi ambalo limekuwa hatarini kutoweka zimekuwa zikifanywa na serikali hasa siku za hivi karibuni, ambapo iliwakutanisha wadau mbalimbali katika juhudi za kulikomboa zao hilo lenye manufaa makubwa katika afya ya mwananchi na pia katika kukuza uchumi wa nchi. Kwa kutambua umuhimu huo, wabunifu wamekuja na njia mbalimbali zitakazowezesha kuongeza thamani ya zao hili.
Mwaka huu tunashukuru kwamba tumepata tena tuzo nyingine kwa ajili ya kukuza na kusamanisha zao la mchikichi, na hii tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais za viwanda vidogo vya kusindika mazao ili basi wakulima waweze kulima zaidi na kuweza kupata pesa zaidi, serikali yetu iweze kuwa na fedha za kutosha za ndani, na hapo tunaweza kujenga uchumi. Kwa hiyo rais wetu mpendwa pamoja na timu yake na waziri mkuu ambaye sasa hivi akiendelea kuhamasisha zao la mchikichi ambalo mimi nikiwa ni mdau mkubwa wa zao la mchikichi, na sasa tunakuja na mashine ndogo ya kusamanisha zao la mchikichi ili liweze kuwa na thamani zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Jambo la msingi ambalo COSTECH imelifanya ni kutuongezea nguvu na kuibua sasa ubunifu tulionao, ambao sasa tunawaambia wakulima wa Tanzania kwamba ni wakati sasa tulionao wa kutumia nafasi hii na fursa hii ili kuweza kujipatia mapato na kujenga Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, sambamba na kulipa na masuala ya kulipa kodi, kwa sababu hao wakulima watakapokuwa wamepata soko zuri wataweza kulipa ushuru wa halmashauri, wataweza kupeleka watoto wao mashule, wataweza kujenga nyumba bora na maisha yao yatakuwa mazuri. Tunategemea Tanzania mpya kutokana na COSTECH kukuza ubunifu wetu.
Pamoja na kuwepo taarifa za kutofikiwa wabunifu mahali walipo, Bwana George ameonekana kufikiwa na serikali toka alipoanza ubunifu wake.
Ni mbunifu ambaye nilipata awadi 2011 kwa ajili ya mashine za kutengeneza sabuni, ambazo baada ya kupata huo ubunifu na kupata awadi hiyo nimeweza kutengeneza viwanda ambavyo mzee rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli anavipenda, na tunamshukuru kwamba yeye ni mbunifu namba moja. Tumeweza kupeleka viwanda hivi zaidi ya 65 ambavyo vimeweza kutoa ajira ya watu wasiopungua 4,800. Kwa hiyo kwa upande huo tumekwenda vizuri na ni matokeo mazuri, lakini chanzo chake ni baada ya kupata awadi kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH mwaka 2011.
Je, ujumbe upi anaupeleka kwa vijana ambao ndio tegemeo la taifa katika kukuza na kuongeza pato la taifa?
Serikali ya sasa hivi ni serikali sikivu. Tunachowashauri wajitoe, watoke kwenye maeneo waliojificha, kwa sababu hapo kuna mambo mawili. Serikali inataka kuona, na hata mfano mtoto nyumbani anapoonyesha kwamba ana uhitaji wa kutaka kuvaa nguo, atakuja kuuliza baba anahitaji kupata nguo. Lakini ukibaki unalalamika, vijana wote aidha wamemaliza vyuo, hata ambao wako kwenye maeneo ambayo hawakuweza kupata elimu ya kutosha, lakini ni wabunifu, watoke kwenye maeneo hayo waweze kuja kwenye maeneo husika kama COSTECH, waweze kufika COSTECH, waeleze ubunifu wao, kwa sababu iwapo kama watakaa majumbani hawataweza kusikiwa. Wanyanyuke, watoke huko waliko, waweze kufika kwenye ofisi za Tume ya Sayansi na Teknolojia, watapata msaada wa kutosha, kwa sababu sisi tumeona toka kipindi cha nyuma hata wabunifu wenzetu ambao tumekuwa tukiwashauri kuweza kufika Tume ya Sayansi na Teknolojia wamepata matunda tofauti na ambavyo wanatarajia. Tumeweza kuona hata wenzetu huko wamekwenda vizuri sana, na tuitumie serikali yetu sikivu. Sasa hivi ni serikali sikivu ambayo inasikia, inataka kuona kwamba kwa kutumia teknolojia za wabunifu kuweza kuleta maendeleo. Mfano, teknolojia yetu tunategemea kutengeneza ajira za watu kuanzia wakulima, vijana, akina mama na watoto zisizopungua 10,500 kwa kipindi kifupi kijacho. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba hao watakuwa ni wingi, na hii ni kwenye upande mmoja tu wa teknolojia moja. Kwa hiyo hawa watu watalipa kodi, watalipa ushuru wa halmashauri, serikali upande wa halmashauri itapata fedha, na viwanda vidogo vidogo ambavyo tumevitengeneza ambavyo vinaajiri watu wasiopungua zaidi ya 7,000 8,000 kwa ajira za moja kwa moja, hao wote watapata faida kwa sababu watakuwa wamepata malighafi na kuonyesha kwamba wanafanya kazi. Hii ni serikali sikivu, serikali ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imeanzisha mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu yatakayowasaidia wabunifu kuonyesha ubunifu wao na kuuendeleza.
Je, Bwana George anasemaje kuhusiana na kuwa miongoni mwa wabunifu walionufaika na ufadhili huo kutoka COSTECH?
Serikali imeamua kufanya kazi pamoja na wabunifu, na kwamba tunategemea kabisa kwamba teknolojia ambayo tunayo, ambayo COSTECH imeweza kuiona inafaa kuwafikia Watanzania walio wengi, na hivyo kulifanya zao la mchikichi kuwa na thamani, na Watanzania kuhakikisha kabisa kwamba tunawaalika kutumia nafasi hii kupanda michikichi kila kona, ikiwezekana uwe na uwezo wa kuwa na michikichi kwenye maeneo yanayokuzunguka nyumba yako, hata miche isiyopungua 20 au 30, ili baada ya muda mfupi utaona matokeo yake yalivyo mazuri, kwa sababu mpaka dakika hii tunatarajia kwamba mchikichi ambao maeneo mengine kama nchi za Malaysia, nchi za Indonesia wamefanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania ni kipindi chetu, na hili tumelianza toka kipindi cha nyuma, na tumeona COSTECH wameliitikia na kutupatia tuzo kwa ajili ya jambo hili ambalo linaenda kutendeka chini ya uongozi mahiri na madhubuti wa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, ambaye ni mbunifu namba moja na ni injinia mwenzetu.
Zao la mchikichi ambalo lilikuwa hatarini kutoweka hususan katika mkoa wa Kigoma litawanufaisha wakulima na kuwapa hamasa kutokana na ubunifu huu ambao utakuwa mwarobaini kwa taifa.